Uhuru wa chombo, tume si chombo, ni taasisi, haupo kwenye jina, kwa sababu wapo wanaosema hii tume huru kwa sababu haitwi tume huru ya uchaguzi, kwa sababu nchi nyingine tume zake zina hilo neno huru, Independent Electoral Commission. Kwa uhuru wa chombo, iwe tume, iwe taasisi yoyote ile, mtakubaliana na mimi, sidhani kama upo kwenye jina, kwa sababu zipo hizo ambazo zina hilo neno lakini bado watu wanalalamikia sio huru. Zipo. Lakini pengine tungeelewa kwa manufaa ya kuelewa, tuelewe kuna tume za namna gani. Tume ziko kwa haraka haraka tu za namna mbili au tatu. Ya kwanza ni, na hii utashangaa kwenye nchi nyingi zinazoitwa za kidemokrasia zimeendelea, kwamba ni idara tu ndani ya wizara. Babangu chief pale alikuwa anashangaa huyu polisi anajiita uhamiaji vipi? Nadhani kwa sababu alijitambulisha kwamba anatoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa labda Wizara ya Mambo ya Ndani pale kunakuwa tu na kaidara uchaguzi kwenye wizara. Zipo nchi ambazo zinafanya uchaguzi na unasimamiwa kwa staili hiyo. Nyingine ni taasisi ambayo itapewa jina hilo kwamba tume huru, na nyingine ni taasisi ambayo inajitegemea. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania ni idara huru, na uhuru wake unatokana na kwamba katiba imetamka kuwa ni idara huru na ikaweka vigezo kwamba haitopokea maelekezo wala maagizo kutoka kwa vyama, chama chochote kile, mtu yoyote yule, na kwenye sheria ikaiwekea utaratibu. Sasa naomba nirudi kule mwanzo kwamba uhuru wa chombo au taasisi haupo kwenye jina. Kwa Kiingereza wanaita procedural safeguards. Sasa wakati tunasema hii tume sio huru, tujiulize, je, hakuna taratibu zilizowekwa kuifanya hii tume iwe huru? Katiba imetamka kwamba ni huru. Sheria ukiisoma na ukiangalia ilivyoandikwa utaona kabisa tume hii inatakiwa ifanye kazi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Hivyo kutokuegemea upande wowote ule au mtu yoyote yule au chama chochote kile. Sheria imewekwa pale na lazima ifuatwe. Kungekuwa hamna sheria, swali lingekuwa sasa unaamuaje kwamba huyu anazo sifa na huyu hana? Lakini sifa zimetajwa kwenye katiba na nyingine zimetajwa kwenye sheria. Ukirudi kwenye katiba na ukirudi kwenye sheria, wale ambao ni tume, wajumbe wake kuanzia mwenyekiti mpaka wajumbe sisi, sifa zimetolewa kwenye sheria na katiba. Kwa hiyo sio kwamba kuna mtu anaamka asubuhi alafu anasema yule pale shabiki mwenzangu yule wa Mbeya City, ngoja nimteue akawe mjumbe kule kwenye tume. Lazima kuna vigezo. Kwa ukiangalia haya yote kwa ujumla wake, utagundua kwamba kinachoifanya tume au chombo chochote kile ambacho kinapaswa kuwa huru kufanya kazi kwa uhuru ni misingi iliyowekwa, ile nilosema kwa Kisafwa tunasema procedural safeguards. Kwa uhuru uko hivyo. Sasa hayo mengine yanayosemwa sina hakika sana. Nadhani kuna mwongeaji mmoja alijaribu kuelezea kwamba huu ni uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi ni kama ushindani, si ndio? Kwa hiyo lazima ya kusemwa yasemwe. Ila mimi sitaki kwenda huko. Ukweli ni kwamba uteuzi unafanyika, kampeni zinaendelea, upigaji kura utafanyika, Zitahesabiwa, zitajumlishwa, walioshinda watatangazwa.